Ya pili, kwa sababu tulisema mwanadamu lazima ajue ya kwamba ulizaliwa mara ya kwanza ulipozaliwa kwa baba na mama. Sasa kabla hujazaliwa mara ya pili, ile mara ya kwanza kuna tutabia ambato ulizaliwa nato. Ili tuweze tule tutabia kufa, lazima sasa hivi uzaliwe upya. Neno la Mungu likuchonge, likutengeneze, likuweke sawa. Hapo zile tabia za mwanzo zinakuwa zimekufa. Wale waliokuwepo wachache ambao mko hapa, tulisema ziko tabia ambazo mtu anazaliwa nazo kutoka amedhirithi kutoka kwa Adamu wa kale. Si mnajua Yesu Kristo ni Adamu mpya aliyeleta agano jipya. Kwa hiyo kuna agano la kale, Adamu wa kale. Wanasema mwanadamu anapozaliwa ana asili hiyo ya Adamu wa kale. Sasa ili uwe mtu mpya lazima uzaliwe upya, yani neno likuzae upya, Kristo akubadilishe. Tulitumia lugha fulani ambayo watu wengi wanasema hiyo ndio Kiswahili cha wapi. Tulisema ili uwe Mkristo wa kweli lazima ukristuliwe na nani? Na Kristo. Yaani ukristuliwe na Kristo ili uwe wa Kristo. Kristo akristue zile tabia za zamani. Ndio maana mstari ile barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorintho anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa yale ya kale anayosema yamepita ni yapi? Ndo hayo ambayo tulikuwa tunayachambua kwamba kuna vitabia vile vya kale ambavyo watu wanazaliwa navyo. Tulijaribu kuainisha mambo machache. Tulisema wako watu wanazaliwa wana karoho kale ka kulalamika. Tulisema mtu analalamika kutoka kwenye tumbo la mama yake. Yaani mtu yuko tumboni analalamika, anarusha mateke, anapiga ngumi. Kanazaliwa bado kalalamishi, kanasumbua mama yake. Sasa haka atakapokuwa mtu mzima, usifikiri ile tabia ya kuwa mlalamikaji itakuwa imekufa. Wengi wanaendelea nayo. Ndio maana unashangaa umekuwa mlalamikaji. Tulifundisha siku moja hapa tukasema ni aibu, unakuta hata baba mzima na yeye ni mlalamikaji hapo kwenye familia, wakati yeye ndiye majibu ya familia, alafu yeye ndo anakuwa mlalamikaji, anamlalamikia mpaka mke wake. Tumechoka kula maharage kila wakati, mboga za majani hizi nazo zimetuchosha. Yani kwa kweli, yani watoto nao wanalalamika, baba naye analalamika. Hasa unajiuliza, hivi aliyetakiwa kuondoa mboga za majani, maharage, kuleta nyama ni nani? Si ni baba mwenye familia? Hasa naye anaungana na watoto kulalamikia maharage, anaungana na watoto kulalamikia vitu mbalimbali. Na yeye anasema mwaka huu kwa kweli njaa, tutapona kweli mwaka huu. Yani baba ambaye alipaswa kuwa kitabu cha majibu, yeye ndio amekuwa kitabu cha maswali. Kwa nini? Kwa sababu alianza kuwa mlalamikaji akiwa mtoto. Mama yake kuna wakati alikuwa anambembeleza anavyolalamika. Tulisema siko tabia za watu wa namna hii. Niliwahi kufundisha siku moja, watu wakachukia kweli. Nikasema ni aibu. Wanaume mko hapa. Nilisema ni aibu kwako mwanaume kumtegemea mke wako kwa kila kitu. Ni aibu. Yaani mama ndo anashika kila kitu, usukani wote hapo nyumbani. Yeye ndo ahangaike akanunue ndizi, maparachichi, auze, alete vitu nyumbani na nini. Alafu mwanaume unakutana na surprise kwenye hotpot. Unaposema karibu chakula, ndo unakuwa wa kwanza kufunua. Leo nyama. Leo nyama. Hey, na wali. Hey. Sasa mwanaume hata hajui kinachopikwa hapo. Alafu tunasema wanaume wenye akili timamu wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Hebu wanaume wenye akili timamu punga mikono namna hii. Wenye akili timamu. Hivi unajua leo saa 6 mtakula nini? Unajua usiku mambo yatakuwaje? Yaani kuna wanaume baada ya kuwa mwanaume anakuwa dume bora. Ye kazi yake ni kuzalisha. Habari ya watoto wanakulaje, wanavaa kitu gani, wanasoma somaje, ye hana habari.
Nikisema mnaniambia ha, hiyo imeandikwa wapi? Yaani hata hii nayo unataka nikusomee Biblia? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ulizaliwa mlalamikaji mpaka leo ni mlalamikaji? Tulisema tena kuna katabia kale kaunyimi. Yaani unakuta mtoto alianza kuwa mnyimi kakiwa katoto kadogo. Ukikapa biskuti unakaomba namba kanarudisha nyuma. Nene nene. Yaani kitu umekapa mwenyewe kana kunyima mwenyewe. Sasa huo unyimi kameanza kakiwa katoto. Hivi huyu akija atakapokuwa mshirika wa kanisa, utegemee kuna zaka hapo? Utegemee kuna sadaka hapo? Utegemee kuna michango atachanga huyo? Utegemee ataliwezesha kanisa kweli? Maana kamekuwa kanyimi kakiwa katoto. Ndio maana mpaka leo kuna watu wanazunguka na bahasha huko za kusupport kongamano. Kuna watu wanaziangalia utafikiri zina corona. Hana habari kabisa. Yaani watu wanatoa sadaka, wanafanya hiki, yeye anataka kuenjoy gharama ambazo hata hajagharamia. Leo nimesimama mbele anasema, Nafuu Mgogo yuko hapo bwana. Leo atatulisha neno la Mungu. Unafikiri nilipita kwenye ungo kufika hapa? Niliendesha gari na gari halikwenda eti kwa maombi kwamba we gari katika jina la Yesu waka. Niliweka mafuta na mafuta pale kwenye kituo cha mafuta, sikuambia mimi ni mtumishi wa Bwana kutoka Mbeya ndo naenda Arusha, weka mafuta humo. Wanasema vya utumishi peleka kwa Joy, hapa tunataka hela. Amen. Sasa unataka kuenjoy habari ya mafundisho haya, hata habari ya Mgogo mwenyewe hujagharamia wala kuchangia chochote. Au nafikiri hapa mimi nalala kwenye mtaro? Mwangalie jirani yako, mwambie analala kwenye hoteli tena ya maana inayofanana na yeye. Wewe unavyoniona mimi wa kulala lodge, hoteli ya maana. Ndio maana unaona hapa naongea vitu vya kueleweka, nimelala mahali pazuri salama. Hivi unalala kwenye kitanda kina kunguni, utakuja kuhubiri hapa kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ni wanyimi toka utotoni. Kwa hiyo ubaili wako sisi hatukushangai, hukuanza leo. Ndio maana usimshangae mume wako ni mbaili, mke wako ni mbaili. Alianza akiwa mtoto, alikuwa mbaili, kalikuwa kanyimi kakiwa katoto. Ndio maana mpaka leo umemuoa baba, wakati mwingine unakutaka nyumbani sahani zimechafuka mayai. Unajiuliza haya ndio yamekaangwa saa ngapi? Kuna tumama tunyimi, yani mpaka mume wake mwenyewe anasubiri ameondoka ndo anakaanga mayai anakula. Anasubiri na nini ndo anaka vitu vitali anakula. Mume wake akija yeye ndio ugali na sukuma wiki. Mbona hauli? Sijisikii. Kumbe anasubiri uondoke, alafu yeye ndo asonge ugali na mayai, asonge ugali na maini, asonge ugali. Yaani kuna wamama kuishi nao mpaka ufike mahali useme Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako naiweka, maana kuishi na kiumbe huyu ni shida. Unakuta mama anajipendelea yeye tu, mume wake ni wa kuteseka. Mume anaacha hela nyingi hapo nyumbani za matumizi, anaenda ananunua vidagaa vimekomaa, utafikiri misumari ya bati, anakuja hapa na vichemsha chemsha vinanuka kutokea getini. Unajua tu leo nyumbani majanga. Anasonga li ugali linatatamaa, linakaa utafikiri zege la kuweka kwenye lenta. Alafu unajiuliza, hivi maisha ya Arusha kweli yamekuwa magumu kiasi hiki? Nimeacha 30,000 nakutana na misumari ya bati, li ugali limechachamaa, hata hajalitengeneza kabisa, limekaa lina mingine linanyosha milima Kilimanjaro, mingine milima Meru, mingine, halafu linakuimbia wimbo wao baba wao, na misumari inanuka. Na vile wanaume hatujaruhusiwa kuhoji. Unaangalia tu. Umepika dagaa. Dagaa. Nawa. Nawa.
Nawe uongeze maombi ya ziada. Yale mliombea chakula hayawezi kutosha kushusha dagaa hawa. Inabidi uombe maombi ya ziada kwamba Bwana Yesu, naomba hapa weka mterezo ili nikiweka ugali kiwe kinatereza, vinginevyo hali itakuwa ngumu. Alafu kama kamekausha kama vile hukuacha hela. Kumbe alinunua dagaa na maini. Maini amekula kabla hujafika, wewe unakutana na dagaa. Hivi nyewe mama, ile pepo la unyimi unalitoa wapi? Unamnyima na mtu aliyekuachia hela, unamnyima na mtu ambaye anapambana kwa ajili yako, anafyatua matofali, anafanya kazi ngumu ili wewe ule na watoto, alafu yeye unamnyima. Hai. Wengine ndio unakuta anachomoka nyumbani kwenda kunywa supu na machapati huko, hapo nyumbani kacha chai ya rangi. Ulienda wapi? Nilienda kuwasalimia ndugu zangu huko. Kumbe alienda kunywa supu. Kamchemshia mume wake chai la rangi na mivibama. Kuna wamama Mungu anawazumu. Sio tu anawaona, anawazumu kwa vitu ambavyo mnavifanya, mnawafanyia wanaume. Alafu dunia imekaa upande wenu. Wamama wanaonewa, wamama wananyanyaswa. Wewe wako wamama majanga. Wako wamama ni vile niliwahi kusema siku moja, wanaume hatujawekwa kushitaki. Tunakufa na tai shingoni. Mama naendeleaje? Yuko salama, salama. Kumbe jamaa amemweka kwenye kibatari. Bana, unaanzaje kwenda kumshtaki mke wako? Unaanzia wapi? Eti unaenda polisi, polisi. Nimekuja kuandika statement, yani manyanyaso na nani? Mke wangu. Bwana, wanaume wengi wanakausha tu. Na wengine wako hapo wanasema angekuwepo mke wangu, yani anyoshwe. Sasa wewe umekujaje peke yako utafikiri umeandikiwa sindano? Umemwacha mke wako nyumbani. Leo hapo unatamani unasema angekuwepo. Angekuwepo. Umemwachaje nyumbani yako kama mama kana kusumbua? Niletee mimi nikanyoshe. Niletee mimi nikaweke kwenye laini. Niletee mimi nikae nako hapa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu walizaliwa na vitabia vya unyimi. Mnyimi mbaili. Waangalia hata sadaka zake, buku jero, buku jero. Kuna wengine wamechelewa ibada, sio kwamba alichelewa kuamka, alikuwa kutafuta change. Amehangaika kila maduka, wanamwambia hatutoi change. Na bora anunue biskuti na pipi, lakini apate ka change. Alafu unasema baba nibariki kwa ukubwa, baba nibariki kwa ukubwa. Wewe unatoa kwa udogo, yeye akubariki kwa ukubwa. Amen. Si niliwaambia kipindi kile kwamba kuna watu wana sadaka za ukoo. Yaani wangekuwa Wanyakyusa, yani kuna watu ambao ni mwabuku kila wakati, ni mwabuku, mwabuku, mwabuku. Hawajawahi kutoa nje ya hapo. Hajawahi kuvunja rekodi. Sio kwamba hana hela, anazo, lakini zinamuuma. Kuna wakati akija akiona watu wameweka 10,000 hapo, anajiuliza hivi wanatafuta change au ndio wameziacha kabisa? Na sisi hatukushangai, ulikuwa kabaili toka utoto. Hiyo tabia ili iondoke, tulisema lazima uzaliwe mara ya ngapi? Ya pili. Ukishazaliwa huo ubaili unaisha. Unajua aliyenibariki ni Mungu wangu, anayeleta wateja kwenye biashara ni Mungu wangu, anayenifanya niwe na afya kamili ni Mungu wangu. Hivyo kumtumikia Mungu wako kwa mali zako haikusumbui, maana umezaliwa mara ya pili. Amen. Lakini tulisema wako watu, nakuletea summary hii maana wengine hamkuwepo. Tulisema wako watu walizaliwa na katabia ka ukorofi. Yaani ukimwangalia tu unauona mgogoro.
Yaani kabla hajasababisha mgogoro, yani yeye mwenyewe mgogoro kabisa. Yaani ukioa umeoa mgogoro, ukiolewa umeolewa na mgogoro. Yaani yeye muonekano tu mgogoro. Hata ukimkazia macho utasikia nini? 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 Hata kuanzisha mgogoro. Yaani kuna watu yani amekaa kimgogoro mgogoro, hata hapo tu umekaa karibu na mgogoro. Si umeona? Ili kanisa hatuna fomu, kila mtu anakaa kwenye siti yake. Lakini bado unashangaa mtu anakuambia sogea huko. Sasa mimi nisogea huko na mwangalia mimi nimekaa kwenye kiti hapa na hivi viti vimeweka, vimetugawa kila mmoja, na bado anakuambia sogea huko na nibana. Nakubanaje? Umewahi kuishi na watu ambao ni migogoro nyumbani? Ni shida. Anaanzisha vita hata kwenye jambo dogo. Kaikuta sahani watoto wameiacha hapo, walikuwa nakula wameacha. Tayari ni mgogoro. Nani ameacha sahani hapa? Hapa ndio mahali pa sahani. Hele, anaweka kikao na sahani chafu. Anakuwa mwenyekiti mwenyewe, katibu mwenyewe, mleta ajenda mwenyewe, ajenda sahani. Nani ameweka hapa? Hele, wewe mama nani? Hivi ndio sehemu ya kuweka sahani? Yaani sema hivi wewe ukiokota sahani ukapeleka kule zinako nani oshewa, utakatika mikono. Kuna wakati anaweza kalaumu mke wake, TANESCO amekata umeme. Anatafuta pa kuanzia. Mbona giza? Umeme wamekata. Hasa umeme ukikata ndo huwezi kutafuta mishumaa, huwezi kunanika. Sasa huyo mke wako anafanyia TANESCO. Wewe kama unafikiri kuwasha kitu rahisi, na wewe washa. Hivi kuna watu kuishi naye ni mgogoro tosha. Yaani kachumvi kamezidi kidogo kwenye chakula, mgogoro. Yaani chakula utafikiri cha ng'ombe. Yaani chakula umetufanya sisi nguruwe. Yaani hey! Mama uliolewa na mwanaume mgogoro, Mungu akuongeze neema. Mungu akuongeze neema. Kwa sababu una kibarua kigumu, kuchomoka huwezi. Kwa sababu unachomokaje? Alivyokuzalisha watoto asubuhi na jioni, vitoto vimepangana. Unakajua katoto ka kwanza kwa kuhesabu meno, mwenye meno mengi ndio wa kwanza, wa pili. Unawachaje sasa hapo? Vumilia, ipo siku na yeye atageuka, atafanyika, atazaliwa, atakuwa kiumbe kipya. Ndio nilikuwa nawaambia watu wa ibada ya kwanza, usiwaze kumwacha mume wako eti kwa sababu hajaokoka, ana vimatendo fulani migogoro, ana vitabia fulani haviko sawa. Na wewe kabla hujaokoka ulikuwa na hivyo vitabia. Yesu ndiye amekusafisha sasa, amekubadilisha sasa. Usijifanye kama umezaliwa leo. Na wewe uliwasumbua watu, na wewe kuna watu waliteseka na wewe walikuvumilia. Shukuru Yesu amekubadilisha. Endelea kumwombea na mume wako naye ataokoka. Sio mimi napanga kumwacha. Uende wapi? Wengine wadada mko hapa, kabla ya wokovu ulikuwa wembe mkali. Kwani ukumbuki historia yako wewe? Ulivyochuna, kuna wanaume hata kiinua mgongo chao hakikufanya kazi, ulikimaliza wewe chote, mishahara yao yote. Wengine wameshindwa kununua viwanja, wameshindwa kujenga nyumba, wewe ndio ulikuwa wembe mkali, umewachuna. Leo umeokoka, umesahau ulikotokea. Hebu mwangalie huyo dada, unamuonaje enzi zake kabla ya kuokoka? Unamuonaje alivyokaa? Hajakaa mkao wa kufilisi wanaume. Hebu mwangalie tu mkao aliokaa. Unajua kuna watu mmeokoka lakini bado watu wana mashaka na wewe. Sasa ameokoka kabisa kabisa huyu. Hebu mwangalie jirani yako, kuna uhakika naye kweli? Kweli kabisa unamwamini kweli kwamba Yesu amembadilisha? Yaani jinsi alivyokaa, nataka nikwambie usiwe na mashaka naye. Yesu amemuosha, amemsafisha, amemtakasa. Lakini historia yake alikotokea, Alikuwa shida huyo dada huyo. Si unamuona huyo mama leo kakongoroka enzi zake. Ndio maana mimi nataka nikwambie, kama kingetokea chombo fulani tuwe tunabandika kwenye roho yako pa tunaunganisha na skrini, halafu kinarudisha maisha yako yote kutoka utoto mpaka ulipofikia. Ungeturuhusu tuangalie mpaka mwisho? Muulize tu jirani yako, ungeturuhusu tuangalie mpaka mwisho? Yaani kipengele kwa kipengele, ulivyokuwa unaingia mle loji, unafanya yale yote tuone, kwenye vile vichaka, mule makaburini, mule ulimokuwa unalazwa kwenye migomba, mule kwenye mahindi, yani yote tuone. Kwa hiyo yani kwenye nyumba ile pagara lilikuwa halijaisha, nyumba ilikuwa imeisha kwenye renta, mliingia mlifanya yenu yote tuone, tuone kila kitu tukione. Kuna watu wangenyang'anya remote. Kuna watu wangesema no, tukio linalofuata no, bonyeza next. Bonyeza nani, forward, forward, forward mbele, forward. Alafu leo Yesu amekutengeneza, unasahau wewe ulikotoka, unaanza kuwaona wenzako wale kinyaa. Yaani mimi kuishi na mlevi siwezi. Anavyonuka mipombe. Utafikiri wewe ulizaliwa malaika hivyo. Wakati ulikuwa unalala ba, unalala kwenye mifereji, unakunywa mpaka unajitapikia. Leo Yesu amekutengeneza, umekuwa kiumbe kipya, unashindwa kumvumilia mwenzako, endelea kumuombea na yeye anatengeneza ushuhuda wake. Ipo siku atabadilishwa, ipo siku atakuwa mwimbaji, ipo siku atakuwa mzee wa kanisa, ipo siku huyo ni mchungaji mtarajiwa, huyo ni prophet anayekuja. Ipo siku yani Yesu atabadilisha maisha yake. Amen. Si unaona wababa walioko humu? Wewe angalia tu sura ya mbaba mmoja uliyekaa naye karibu. Unavyomuona huyo. Si alikuwa mchakazaji kabisa wa wake za watu huyu. Yaani hata ukiona tu sura unasema huyu wake za watu waliisoma namba. Lakini yeye katengenezwa, ameokoka, anaanza kusema yani kwa kweli mimi kuishi na huyo mwanamke kwa kweli siwezi. Mimi sasa hivi nimeokoka bwana. Maisha yangu yamebadilika. Lakini mke wangu tabia zake kwa kweli. Wewe umesahau za kwako. Umesahau ulikotokea, ulivyozaa vitoto vingi hata mpaka leo hujavikusanya. Na wote mliookoka mkakusanya watoto wenu. Wale wote mliozaa kule nje, mwende mkawakusanye, hawana baba. Wewe ndio baba yake. Usiseme ho mchungaji nilizaa nikiwa kwenye giza. Sasa ndio umepata mwanga, kamulike. Kamulike watoto wako wote. Wote wapate baba, awe waweze kulelewa, wapate haki zao. Kama uliona raha kuruka sarakasi, matokeo ya sarakasi nayo uone raha. Sio tuna hao watoto wa mitaani hawa. Hawa watoto wa mitaani, mitaa haizai. Barikiwe sana dada yangu. Kama umechukia wenzio hela zinakuja hapa. Wewe si umechukia? Barikiwe sana mama yangu. Alafu namfanana na mama yangu saa hizi ni marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wanaume mnabadilika sura ni? Hebu muangalie mwanaume yeyote macho yake. Maana wale wote waliozaa nje macho yao yana aibu. Hivi naongea natamani ardhi ipasuke, anatamani atoke hapa ndani. Usitoke mpaka nimalize. Mpaka nimalize, usiondoke hapa. Uende ukawatafute watoto wako. Ili kanisa tunataka watoto wa Sunday. Tunataka watoto wa Sunday school. Tunaianzisha hivi karibuni Sunday school ya watoto. Tunaanzisha hapa. Tuna watumishi wa Mungu wengi ambao wanaweza kufundisha watoto wa Sunday school. Tunawataka. Kwa sababu hatuwezi kuendelea na ibada ya watu wazima kama vile hatuzai.
Najua hili profeti limemkuta huko huko aliko. Hatuwezi kuendelea ibada ya watu wazima kama vile watoto hatuzai. Tunao na wenyewe tunataka Sunday school. Sasa katuchukulia watoto wetu. Kama umekaa na mwanaume umeona huyu ana dalili, mwambie katuletee watoto wetu, ila uongee kwa tahadhari. Asije kakuwezeka na kofi la kipima joto. Maana yani starehe afanye yeye, matukio ya starehe anataka tusiyaseme. Eti ya mchungaji hubiri kistaarabu. Yaani nikuhubiria kistaarabu wewe umezaa vitoto ovyo umeviacha, alafu nataka tukuhubirie kistaarabu hapa mtu mwenye kichwa kiko hovyo kabisa. Lazima nikishughulikie mpaka uende ukatafuta watoto wako. Amen. Maana ulipokataa watoto wako, huyu uliyezaa naye anaonekana ni malaya. Alafu wewe uliyefanya hayo mambo unaonekana mstaarabu. Watu wanamnyoshea mkono yule binti, huyu malaya alizaa nje, malaya. Wewe wanakupa shikamoo za siku. Umekuwa malaya mstaarabu aliyepewa heshima kwenye jamii, wakati moyoni mwako unajua, kwa sababu unamhitaji mwanamke malaya peke yake. Umalaya alifanya na nani? Na ninajua nikisema haya mnachukia, ila hamna cha kunifanya. Na mimi nitaendelea kukemea kila nitakaposimama. Hii sitaiacha. Nilihubiri mahali wakasema hatutakualika tena. Nikasema hata msiponialika mfanye kazi kutafuta watoto wenu. Ndio. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Una amani na mafundisho hata kama ni ya moto. Ndio maana ni prophet ameona nitangulie mimi nikupeleke garage. Upigwe sipana. Mwizi aile anakuja baadaye. Tumemweka huko aendelee kupumua pumua kidogo. Anakuja baadaye hapa sasa moto utawaka. Moto utawaka. Ameniambia bwana mdogo tangulia kidogo, pasha pasha, alafu mimi nikute mambo yamekaa sawa. Baadaye moto utawaka. Ubarikiwe mtumishi. Ndio wananiaga hivi. Ukiona wazee wanaleta hela maana yake kwa heri. Lakini bado nipo. Jumanne tunaliwasha kule mpakani pale Namanga. Tunaliwasha pale Namanga Jumanne na Jumatano. Amen. Kwa tabia nyingine ambayo watu huzaliwa nayo, hasira. Umekuwa na kitoto kimezaliwa tu kichanga, kina hasira. Maziwa ya mama yasipotoka kinang'ata, utafikiri kimelipa bili. Mara kinafinya. Yaani uji ukichelewa, mama anabaki kukabembeleza, kula mwanangu, kula we. Alafu huyo ndo anakuja kuwa mtu mzima, ndo anakuwa mume wako. Unaisomaje namba mama? Ndio maana kuna wakati anazilazila, usiseme jamani mume wangu. Mama yake aliteseka naye hivyo. Alikuwa anambembeleza, nyonya mwanangu, nyonya. Na wewe bembeleza huyo baba, bembeleza. Umempokea mama yake kubembeleza, na wewe akizira akienda kulala bila kula, mwendee pale kitandani, baba nani, amka, kula angalau kidogo. Mimi ni mke wako ujue, nimeteseka kupika ili mume wangu ule. Baba nani, amuka. Endelea kulibembeleza, mama yake alibembelezaga hivyo hivyo, na wewe umepewa kazi ya kulibembeleza. Usikate tamaa, usiseme huyu mwanaume sijui yuko namna gani, alizaliwa hivyo hivyo na ni hasira. Wewe huoni hata jambo dogo ana paniki, nyumba inataka kupasuka. Chakula kimechelewa kidogo, haiwezekani. Yaani chakula kwa nimeshinda hapa nyumbani, alafu hakuna kazi. Yaani chakula kimechelewa nusu saa, lisali moja tu.
Umelia machozi kule jikoni kwa moshi, umejikata na vitunguu, umefanyaje? Umeteseka, unaleta chakula hapa unasema kimechelewa, mimi si. Alafu nasema huyu mwanaume imekuwaje? Ndivyo alivyozaliwa na hasira akiwa mtoto. Hivyo hivyo uji walikuwa na minya na pua ili ale, wana minya na mdomo ili, yani usingizi wenyewe kulala wanabembeleza usingizi wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo mama, vumilia na hilo libaba lilianza kikiwa kitoto. Utapumzika akizaliwa mara ya pili. Hivyo vitabia vitakufa. Ndio maana ukisikia mtu anasema nimeokoka, alafu anazilazila, muongo, hajaokoka, ni bonge la msanii ambaye anaekti kuokoka wakati Yesu hajawahi kukutana naye. Unajua kuna watu ambao hawana wokovu ule halisi tunaosema, ni bonge la wasanii. Unafikiri ukivaa wigi unakuwa mzungu kweli? Unajua tu hapa nimejipendezesha tu, ila mimi Mwafrika kabisa. Yesu hajawahi kukutana naye. Mwingine anafikiri akishiriki hapa tu tayari ameokoka. No, kuna kuatendi hapa na kuna kukutana na Kristo. Kutana na Kristo akubadilishe. Hivyo vitabia vya zamani vife. Sasa unasema nimeokoka, kisirani kiko hapa. Uongei na mke wako wiki zima. Alafu nakuja hapa, haleluya, na mkanyaga shetani. Kakanyage kwanza kule nyumbani. Usituharibie hapa sakafu hapa, tunataka kuweka marumaru. Amen. Sasa hao ni wa baba. Hasu sikutane na kamama hakajazaliwa mara ya pili, kana kisirani, kana hasira. Kuna wamama wana hasira visirani, hata ukikosea kidogo, mimi naenda kwetu, nakusanya kwetu, sikuua. Anakusanya nguo, anaenda, huyo anaenda nyumbani, nikapumzike. Hivi ukimkuta na mama yako na yeye ameenda kupumzika. Yaani kuna wamama na wengine mko hapa, hata hivi na upili umetokea wapi? Umetokea kwako kweli? Hujatokea kwa mama, kwa wazazi wako? Hasira. Anazira wiki zima, kamenuna tu. We mama nani? Niache. Uniache. Akimgusa kidogo Pepsi. Hivi we mama, unawafahamu wanaume au unawasikia? Na kuuliza, unawafahamu wanaume au unawasikia? Unazira, unamgomea huyo kiumbe. Yesu hana, hajaokoka. Unamgomea. Subiri. Nakwambia subiri. Sunanijai una hasira, umegoma, umezira, asikuguse, asifanyaje? Subiri. Yaani unamgomea meza ya Bwana wakati unajua kuna vimakanisa vimeanzishwa huko mitaani, haviulizi ana cheti cha safari, ana cheti cha safari. Watamshirikisha meza ya Bwana mpaka seme hili ndio kanisa lenyewe. Watamshirikisha meza ya Bwana mpaka akusahau na kameza kako. Wewe unashangaa mwanaume anarudi nyumbani wala hana shida, umemziria lakini wala anapiga mrusi, analala na amani. Kashirikishwa meza ya Bwana na mikate ile ile. Waendelea kumgomea gomea kwamba mimi mume wangu akinifanyia nini na mgomea. Mgomee. Wakati wenzako wanatafuta usiku na mchana wapate wanaume, wewe unamgomea. Wakimdaka. Wewe utakuwa unafanya kazi ya kufua suruali zake na mashati. Bwana Yesu asifiwe. Mama, acha hasira za kijinga. Na ukiona una hivyo visirani vya naenda nyumbani, mimi na usiseme nimezaliwa mara ya pili. Wewe bado ni mpagani mstaarabu.
Maana wapagani wa shamba ni wale ambao hawaji na kanisani. Wewe ni mstaarabu kwa sababu unakuja na kanisani lakini una upagani ndani. Ndio maana unawaza kuzira, unawaza kuacha, unaviacha vitoto vinateseka, vinaenda kula kwa majirani. Wewe umesema nienda kupumzika. Umemwacha nani hivyo vitoto ulivyozaa vimepangana hapo nyumbani? Vinaenda kula kwa majirani, vinaenda kwa, unamuuliza mama aliondoka. Kwa hiyo tuna njaa. Majirani ndio wanavisongea ugali vinakula. Halafu unauliza mama jirani, watoto wanaendeleaje? Wapo walikuwa wanakula hapa sasa hivi. Baba, watoto wa jirani ni wa kwako. Unisaidie kunitunzia. Na wewe tukisema wanaume wanawake wenye akili wanyoshe mikono, unanyosha. Wewe una akili hivyo na maasira hayo kisilani. Tatizo hujazaliwa mara ya pili, ndio shida yako. Hapana mchungaji, wewe hujamjua tu mume wangu, msumbufu, mkorofi, sijui nani. Mimi nilikwambia kuna watu wamefaulu kufuga simba. Simba. Wamemfuga simba wanacheza naye. Kuna watu wamefaulu kufuga chui. Kuna watu wamefaulu kufuga nyoka mpaka wanacheza nao kwenye mangoma ya kienyeji. Kuna watu wamefaulu kufuga vitu vya hatari. Wewe umeshindwa kufuga mtu. Anakushindaje huyo mtu? Kama watu wamefuga simba akawasahau kwamba hao walionifuga nao ni nyama. Unashindwaje kufuga mume wako na yeye akakusahau kwamba wewe ni target la mazoezi? Paka kaanza kuishi na wewe kwa amani. Unajua kuna mahali unakosea. Juzi hapo nimewaambia, hamjatujulia sisi wanaume. Wanaume ni watu simple sana. Kwa nini hamuulizi tekniki kwa malaya? Mbona malaya wamemweza mmeo? Anawalipia vikoba, anawalipia madeni, anawalipia kila kitu, anawapeleka saluni. Wakati mwingine anawaagiza wachukue hela wao wenyewe. Chukua umo, chukua umo. Wewe kuna mahali unakosea. Kuna mahali mume wako kuna vitu alivyotarajia kuvipata havipati. Na wewe unaishi humo kama dume fulani hivi. Niliwaambia ukweli, wanaume na sisi tunataka kudekezwa. Na sisi tunataka kudeka. Sasa wewe unawadekeza watoto, unaniacha mimi mtoto wako wa kwanza. Wale watoto ndio unawarusha, hey, jigi jigi jigi, jigi jigi jigi. Hizo jigi jigi na mimi nazitaka. Na mimi nataka uniambie mme wangu jigi jigi jigi, mme wangu jigi jigi, na mimi niseme hai, hai, na wewe hai. Lakini na mimi nazitaka. Wewe unapeleka jigi jigi kwa watoto ndio unawajigi jigi singoni, unawajigi jigi kwenye na mimi nataka uniambia jigi jigi jigi, jigi jigi jigi. Uone kama nitachelewa kazini, nitaziwahi jigi jigi jigi. Nikitoka mahali nakimbilia jigi jigi jigi. Nikienda wapi nataka nakumbuka jigi jigi. Nikitoka safari nataka gari likimbie nisiwahi jigi jigi jigi. Amen. Ndio. Kuna mtu ana mume wake hapa ambaye amekaa naye karibu. Punga mkono uliyekaa karibu na mume wako. Yuko wapi? Ndio huyo hapo. Hebu mpiga jigijigi uone atakavyofurahi. Wewe mpige tu jigijigi kwenye hapo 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 kwenye nani hapo, mwambie jigijigi jigi. Nakwambia atakuongeza sendo, magauni, atakupeleka tena saruni wakati nywele bado zipo. Atafanya kikubwa. Hujafanya jambo lolote wala ulimbwata. Jigijigi. Eti rafiki yangu, mdogo wangu, unafikiri akikufanyia hivyo utajisikiaje? Yaani umechoka na mikazi yako, umechoka, halafu nakuta nakwambia jigi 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 jigi. Yaani unajidai kama hutaki hivi, lakini moyoni unasema endelea. Yaani akili unasema we acha utoto, acha utoto. Moyoni endelea, shuka na hapo kidogo, shuka na hapo chini, endelea kidogo. Jigi jigi, tuendelee. Yaani na sisi tunataka kudekezwa. Ndio, wakati nakuoa tulikuwa tunacheza kitandani, unanipiga na mto na mimi nakupiga, tunacheza hapo, unanifunua, unanifanyaje, tunacheza. Hukumbuki nilivyokuwa na wai? Hukumbuki nilivyokuwa na wai nyumbani? Kwa nini leo hii nachelewa? Hata nikifika natengwa kwenye kasofa hapo na TV.
Na waona tu huko mnarusha na juu mnafanyaje? Mimi nabaki tu uko na watoto wako. Hasira. Kwa maana kuna tutoto twingine nato tuna hasira. Kanakaa kwa wazazi, kana hasira. Tulisema kuna watu wanazaliwa na vitabia vya kusingizia. Umewahi kuona kitoto kinavyosingizia wenzake? Kenyewe ndo kamedokoa mboga. Mama anauliza, nani? Sasa wakati kanajua ni kenyewe. Kamezaliwa kanasingizia, kamekuwa kanasingizia, mpaka leo hii umekuwa msingiziaji. Hata vitu ambavyo hawakufanya wenzako unawasingizia tu. Hey, yule nani anatembea naye? Una uhakika? Hapana, dalili zinajulikana. Wengine ndio wanaenda mpaka kwa prophet. Prophet, tuwe makini na wale vijana, maana nyendo zao. Kumbe kinachokusumbua, unampenda yule dada, unatamani umuoe, hujamapproach, unaona kama wanakuwahi. Sasa unachelewa nini? Si uende tu. Si uende tu mwambie binti, mimi nakupenda, nataka nikuoe. Kuli kunaumia moyoni, unaamua kuchafua. Yaani nilimuona kama wako karibu hivi, kuna kitu kitakuwa kinaendelea, kuna kitu. Kumbe wivu, ulikuwa unampenda, unataka kumapproach. Si muende tu bibi binti wa watu kuliko kumchafua. Kumbe unampenda. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hivi vitabia watu wanazaliwa navyo. Kama hujazaliwa mara ya pili, vitakutesa, vitatutesa. Ndio maana tumekwambia, namaliza kwa kusema, ndio maana tumekwambia dhambi ukiendeleza bila kukubali kuzaliwa mara ya pili, hazitakusumbua wewe peke yako, zitawasumbua mpaka kizazi chako. Nimekwambia kuna laana zingine watu mnateseka nazo, sio za kwako, waliokusababisha ni wazazi. Ulipozaliwa wakakupeleka kwa waganga, wakakuchanja chanja michale, wakakuvalisha miilizi, wakafunga mingine shingoni, kiunoni, wapi. Yaani walikuwa nakukabidhi kwa mapepo, yaani mizimu kabisa. Kile kitovu wakakichimbia usiku kwenye mafiga wakinenea, wakatamka na mabibi na mababu waliokufa, wanakuconnect kwenye mizimu. Leo unateseka nayo. Mapepo mengine yamekuvamia sio ya kwako. Ulipelekwa kwa waganga, wakakuchanja midawa, wakakunywesha, wakakufanyaje, mpaka mapepo yakapata lango la kuingia ndani. Sawa, uliteswa na wazazi wako kwa sababu hawakumjua Mungu. Wewe uliyemjua Mungu sasa tunatamani kizazi kipya kianzie hapo. Amen. Kizazi kipya kianzie kwako. Usimwache Yesu. Na wengine nimesema asubuhi, umekata shauri hapa, tumekuombea lakini hujatulia. Leo unasali hapa, kesho sijui wapi, kesho kutoa wapi. Yaani hata hujulikani wewe ni wa wapi. Mwangalie jirani yako, mwambie tuliza miguu, hapa ndio nyumbani kwako, hapa ndio mahali unapopata msosi, hapa ndio mahali ambapo Mungu anakulishia. Ndio maana unashindwa hata kukua kiroho, kwa sababu hata hujulikani ni wa wapi. Wakati mwingine sisi tunaomba mapepo yanachomoka, unaenda kwenye tuhuduma twingine wanaweka saba. Nani alikwambia kila mtu anayekuombea anatoa mapepo? Wako wengine ndio wanaweka mengine. Ulikuwa na roho moja wanakuongezea saba. Alafu narudi tena. Baba, uliniombea siku ya nipata kanafu. Sasa ndio nimeshangaa hali imezidi. Ulienda wapi? Nilisikia wanatangaza redioni. Tulia. Mungu amekupa mahali ambapo unapata msosi wa kiroho. Mungu amekupa mahali ambapo mtumishi, unajua ni watu wachache wenye roho kama ya prophet. Umewahi kuona prophet anaita watu wengine waje kuhubiri kama hivi ametuachia hapa tunajimwaga? Anaita watu mbalimbali. Unajua kwa nini? Wengi wanaogopa kualika wengine kwa sababu ye mwenyewe ana inferiority, yani hana confidence ya kwamba kile kitu Mungu alichompa ni cha kweli na ni cha maana. Ana mashaka. Mtu mmoja alisema siwezi kumuita Mgogo kwa sababu akihubiri anaweza kuondoka na watu. Sasa mimi niondoke niende nao wapi? Mimi sina kanisa. Unajua anaweza yaani hofu za kijinga. Lakini nyie mmepata baba ambaye anatafuta diet.
Anatafuta msosi. Ameenda kutafuta hata Mwisraeli. Mlikuwa na habari kwamba siku moja mtakutana na Mwisraeli hapa? Wenzenu ili waone Waisraeli wanapanda ndege kwenda Israeli. Wewe kwa miguu tu umemuona. Bila visa, bila nini, huyu hapa. Amen. Ndio maana usikubali uondoke hapa hujagusa mikono yake. Gusa mikono yake. Yaani useme kabisa siondoki, nataka niguse mimi Mwisraeli. Hawa watu wana baraka zao. Msimuone hapa nakaa huko Kisongo na kunywa maziwa ya Kimasai. Wana baraka zao. Mwisraeli mahali popote anapokanyaga panabadilika. Nataka nikwambie hata hivi prophet amekanyaga hapa, usije ukashangaa watu wanakosa siti za kukaa, watu panabadilika, wana baraka zao. Hata kama singehubiri, asimame tu kwenye madhabahu apunge mkono aende, anaacha baraka. Ndio, kwa nini tuwe na wivu? Barikiwe baba. Mpaka prophet amenipa. Alafu wewe bado umekaa. Na sio kwamba alikuwa ananipa hela, ananiambia muda umeisha, naomba tusimame. Naomba tusimame. Muulize jirani yako, wewe ndio mwenye mgogoro hutaki kusimama au? Bwana, watu wenye migogoro hata kumwambia tusimame tu tabu. Wangapi wamebarikiwa na masomo haya? Bwana Yesu asifiwe. Hasa madhabahu aliyokanyaga Mwisraeli ina baraka za namna yake. Ndio maana nataka tutoe sadaka ya kumbariki Mungu kwenye madhabahu aliyokanyaga Mwisraeli. Yaani uchukue sadaka yako nzuri, umwambie Bwana, siwezi kuondoka hivi hivi. Hii madhabahu amekanyaga mtumishi wako. Naamini baraka ziko hapa, naamini ninakuombea. Hebu tafuta sasa sadaka yako mara moja tuweze kuomba. Tafuta sadaka yako mara moja tuweze kuomba. Nataka niombe kwa ajili yako. Kuna kitu Mungu amekufundisha. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Ziko baraka ziambatanazo na maneno ya watumishi wa Mungu. Na wengine mnatufuatilia kwenye mitandao. Na nyie mnaweza kutoa sadaka zenu. Mnaweza kutoa sadaka yako, usiogope. Kumtolea Mungu hakuna umbali. Hata kama uko Marekani, hata kama uko wapi. Hii injili mnayoisikia ina gharama zake. Lazima wawepo watu wa kuisupport. Amen. Kuna gharama zake. Hebu inua sadaka yako juu. Huku ukiwa unamwangalia jirani yako, ndo huu unajua kweli wako watu walizaliwa ni wanyimi. Maana hata hivi tunasema yeye hana habari. Inua sadaka yako juu. Jehova Mungu wangu ishie milele, watazame watoto wako wameiheshimu madhabahu yako, wameheshimu ujumbe Baba tulioleta kwao, wameheshimu ibada ambayo na uwepo wako, wamekuheshimu Mungu wetu uliye hai. Kwa maana Mungu ameinua sadaka zao juu, wamekuheshimu Bwana. Kutana na sadaka zao, zikanene mema kwenye familia zao, zikanene mema kwenye maisha yao. Waliokwama kiuchumi kwa sadaka hii wakafunguliwe, waliokwama kwenye maisha yao kwa sadaka hii wakapokee baraka ambazo sio za kawaida ndani yao, wakutane na uweza na nguvu zako kwa sadaka hii, kazitakabali sadaka zao katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Amen. Hebu zilete hizo sadaka kwenye madhabahu mara moja. Fanya wai mara moja ili mtumishi wa Mungu asimame mahali hapa. Wai mara moja, wai mara moja. Toa sadaka hii kwenye madhabahu ambayo Mungu amefungua baraka zake kwa ajili ya hiyo. Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Asante kwa nyinyi ambao mnatoa. Mnatoa sio kwa sababu zimekosa kazi ya kufanya, ila mmemheshimu Mungu na neno lake. Mungu awabariki sana. Na nyinyi mnaofuatilia mitandaoni, na nyinyi hamjazuiliwa kumtolea Mungu. Na nyinyi pia mnaruhusiwa kutoa, mnaruhusiwa kutuma, mnaruhusiwa kusema na mimi nataka kushiriki hizi baraka za kongamano hili. Sitaki kusikiliza bure, nataka uwepo wa Mungu uwe pamoja na mimi kwa njia ya matoleo haya. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu wetu anayetubariki na aliye pamoja na sisi hatakuacha, atakuwa upande wako siku zote za maisha yako. Wote tuseme amen.